Wawekezaji kwenye sekta ya madini katika halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga wamesema kuwa watahakikisha kuwa wanaendelea kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika suala la utoaji wa ajira kwa vijana ili waweze kunufaika rasilimali zilizopo katika maeneo yao. Mibako Mabubu ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya Msalala mkoani hapa na mmiliki wa leseni ya Luchagula Gold Mine ameyasema hayo wakati alipokuwa akizungumza na Kahama TV huku akikaribisha wawekezaji wengine.
Naitwa Mibako Mabubu. Niseme tu kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuandaa ile yani kukaribisha wawekezaji. Kwanza nianze na hiyo. Kwa ujumla kukaribisha wawekezaji, lakini na kuwapa wawekezaji wazawa vileseni vya uchimbaji. Kwa mfano nizungumzie kwangu pale. Leseni la Luchagula lina muda kama mwezi mmoja na tumeanza kuchimba leseni yetu. Lakini imeweza kutoa kwanza ajira kwa watu wengi, wananchi wa kawaida ambao wanachimba pale, lakini vile vile kwa jamii inayozunguka pale imeweza kupata faida. Sisi leseni yetu ile la Luchagula na mwezi mmoja tu na kitu kimbia mwezi wa pili, lakini tumeweza kutoa CCR ya ujenzi wa sekondari pale. Tumesomba michanga, tumetoa simenti, tumetoa simenti zaidi ya mifuko 150, lakini tumesomba mchanga wa kutosha ujenzi wote kwa muda mfupi tu. Hizo ni fursa ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa. Lakini pamoja na ujenzi wa sekondari ile, Mheshimiwa Rais kama serikali ya awamu ya sita imetoa milioni 118 kwa ajili ya kusupport, yani kuwapunguzia mzigo wanafunzi wa kijiji kile walikuwa wanaenda mbali. Lakini Mheshimiwa Rais akatoa hizo milioni 118, na sisi sasa wawekezaji wenye vileseni pale ambao tunachimba chimba pale ndio tumeamua kuunga mkono nguvu za Mheshimiwa Rais. Kwa kweli tunashukuru kweli, maana kwa jamii ile pale imeweza kunufaika. Imetoa ajira kwa vijana, maana vijana wanaochimba pale inapatikana fursa hata kwa kina mama. Wanapika pale, mama ntilie wananufaika kupitia ile. Kwa kweli kimsingi niseme kwa ufupi kabisa, kwa sisi kama sisi leseni la
Kuna migodi mingi inasema.
mimi niombe tu wenye leseni, maana wengi tumepewa leseni pale. Niombe wenye leseni wenzetu pale ambao wako pale, wakiwemo wawekezaji wakubwa wa Kichina, waende kutusupport kwa kweli, yani kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais. Maana wakisupport vijiji vile, maana yake wakitoa CCR ile itasaidia, lakini vile vile hata serikali kuu itapata mapato ya kutosha. Hata halmashauri service levy itapata.
Sasa mimi naitwa Mzee Ramadhani Mtibiro, ni mkalimani wa kampuni hii ya Champion, ya kampuni ya Wachina ambayo iko hapa kwa ajili ya kuwekeza katika uzalishaji wa madini aina ya dhahabu. Hapa nchini Tanzania Wachina wanakuja kufanya kazi vizuri sana na waunga mkono kwa mambo yao mazuri mengi sana, na yaliyo mengi sana ni mazuri, ila ni kwamba kuna matatizo fulani ambayo yanapatikana katika kutekeleza miradi hii. Matatizo hayo moja kubwa sana ni kila wanapokuwa na kambi, wanapojenga kambi yao, unakuta wanaibiwa, wanaingia watu kwa ajili ya kufanya uhalifu wa wizi wa mali za hawa Wachina. Hiyo ni moja. Lakini pili kubwa ni kwamba kila maeneo wanapokuwa wanataka kuingia nao kwa ubia, wale wanaingia ubia. Sasa baada ya kila kitu au kabla ya kushughulika na mambo ya leseni za nchi kama zinavyotakiwa, wanatokea Watanzania wengine wanaingia kwenye sehemu ambazo zile ambazo wao wametengeneza leseni yao, wamepatiwa leseni, halafu wanavamia, wanaiba.
Wamepatiwa leseni. Okay.
Hata hivyo, viongozi wa kijiji cha Muhandu pamoja na wananchi nao wameonesha kufurahishwa na jambo hilo.
Kwa majina naitwa Deogratias Mteja Leonard, mtendaji wa kijiji cha Mando.
Sawa, kwa miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais ambao tunao kijijini kwetu ambao tunaendelea kufanya kazi na wao, tumeweza kufanya kazi nao kwa ushirikiano. Na kwanza nimpongeze mama kwa wawekezaji hao, wametusaidia pakubwa sana. Mpaka sasa hivi tuna mradi ambao tumeshakamilisha na kuna mwingine tayari tunaibua tena kuendelea kujenga. Mfano labda niseme ofisi pia imetokana na wawekezaji ambao tunao. Tumekamilisha maabara kwenye zahanati yetu kwa ajili ya kutoa huduma, na tumejenga nyumba ya 2 in 1 kwa ajili ya wataalamu. Pamoja na hivyo bado tumeboresha baadhi ya madarasa ambayo tayari yalikuwa yameanza kuchoka, tumeyalipia vizuri. Sasa tuna shule mbili yote tumemaliza, na kwa sasa hivi kwa wawekezaji ambao tunao tumeongea nao na tumekubaliana kwamba tujenge shule ya sekondari ya kijiji, baada ya kuona watoto wetu ule mwendo kwenda kusoma ni mbali. Baadhi ya watoto wanaacha shule, wanakuwa watoro. Sasa tukaona kwamba kwa vile tuna wawekezaji ambao ni waelewa na tunakaa nao, tunasaidizana nao, kwa nini tusianze kujenga shule ya kwetu kijijini hapa ambayo itatusaidia baadhi ya matatizo kama watoto kuacha shule, kuwa watoro, na mpaka hatua tuliyofikia sasa hivi eneo lipo tumeshatoa kama kijiji na wawekezaji wameshaanza hatua za awali. Tumesomba tripu 9 za mchanga, gari zikubwa fao, na tayari wamenunua mfuko wa simenti 100 kwa ajili ya maandalizi ya ujenzi. Kwa hatua hiyo tunawashukuru wawekezaji. Na ukiangalia mama Mheshimiwa Rais wa nchi hii kupitia wawekezaji vijana wetu wamepata ajira. Maana kuna sehemu wawekezaji wetu hawa wanaajiri vijana wetu kufanya kazi za kuchimba. Kwa hiyo sasa hii inatusaidia kupunguza, badala ya vijana wazurure mtaani na kuanza kuiba, wamekuwa busy kuchimba. Unaona? Kwa hiyo kwa ujumla wawekezaji wametusaidia sehemu kubwa sana.
Katika upande wa migodi sisi kwa kweli tunanufaika vizuri na upande wa wawekezaji waliopo katika jamii yetu, hasa waliowekeza katika upande wa wachimbaji. Tukiangalia hata katika hii kuna jengo hapa ambalo ni jengo la maabara. Ni wawekezaji ambao wanahusiana na uchimbaji wa dhahabu katika maeneo yetu, na mpaka sasa hivi tunakamilisha hili jengo la maabara. Hii ni nguvu tu ya wawekezaji waliopo hapa ambao wanahusiana na uchimbaji wa madini. Kwa hiyo na hata hivyo tunawashukuru wachimbaji, hawako mbali na sisi, hawako mbali na jamii. Ndio.
Namshukuru sana Rais wetu Samia, tunampongeza sana kwa kutuletea hospitali hapa Mhandu. Napenda aongeze huduma hapa iwe nzuri, manyumba tuletee tena. Na sasa hivi ninatoka hapa nimeleta mtoto wangu kadhaa kama kawaida tu, huduma nimeipata vizuri tu. Tunaomba sasa aongeze tupate majengo tuendelee, na hatuna odi, atuongeze tena.
Nikiripoti kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Juliet Musa wa Kahama TV.